Asante sana mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye kipindi chingine cha Kimasomaso Jumamosi ya leo. Shukrani mwenzangu Franco Teno kwa kipindi murwa kabisa bomba cha dau la elimu. Hapa kwenye Kimasomaso leo twajadili uhalifu wa mpangilio. Karibu sana. Najua umeshuhudia haya mambo. Unakwenda benki, unatoa hela zako, unatoka nje, unavamiwa na watu ambao wamevalia magwanda sawia na askari polisi, sawia na wanajeshi. Wanawaambia raia kwamba wamekukamata wewe ni mhalifu, lakini hatua moja mbili tatu wanakupora hela zako zote. Je, unapopatwa na visa kama hivi unachukua hatua gani? Ni nani wa kulaumiwa? Umma umekuwa ukijipata katika njia panda, haujui ulaumu wana benki, haujui ulaumu askari polisi, ulaumu nani? Ndo swala kabisa ambalo tutajadili leo, uhalifu mpangilio, hapa kwenye Kimasomaso. Kama kawaida tunayavalia njuga, tunayavaa kimasomaso. Pata vidokezo alafu turudi tufahamu wageni wetu na kisa kwa mpigo.
Nilifanya haraka haraka manake nilikuwa nataka kutoa pesa haraka na ilikuwa ni asubuhi, hakukuwa na watu. Unajua wakati uko na wasiwasi, labda ni mchana, watu ni wengi, unaweza tumia njia zingine.
Mfanyabiashara Peter Wachira asimulia kisa chake mikononi mwa majambazi. Je, usalama nchini umedhoofika?
Na Wakenya mkae macho. Mkiona kisa kama kile, naomba msiogope. Take action. Muulize kitambulisho na pia mtake kujua nini inaendelea. Msikae mbali.
Je, unadhani wizi wa hela kutoka benki hufanywa kwa mpangilio fulani? Kwenye Kimbwanga cha Wiki tunaangazia sarakasi ya binti huyu.
Naam, shukran sana. Kama kawaida unami Lofty Matambo. Baada ya vidokezo hivyo, hebu tupate kisa chake Peter Wachira ambaye majuma mawili matatu yaliyopita alijipata katika mshike mshike kitimtimu na wahalifu ambao waliweza kumuibia zaidi ya shilingi 100,000 alipokuwa ametoka kuzitoa katika benki fulani. Wakambeba kama askari, lakini mwishowe alijipata amepoteza fahamu, hela hana, simu hana, kompyuta hana. Ikawaje? Pata kisa chake.
Majina yangu ni Peter Karori Wachira, mfanyabiashara. Na siku hiyo nilikuwa nimeenda bank kama kawaida, mimi mfanyabiashara, withdraw pesa kiasi fulani. Nilipokuwa naelekea nyumbani ili niweze kujitayarisha niende kazini, ndipo nilikuta ninafuatwa. Sikujua, lakini nilikutana na hawa magaidi ambao kwa kweli walikaa ni watu wamejipanga, na walikuwa na gari lao ambalo walikuwa wameliegeza kando ya barabara. Kulikuwa na mvutano kwangu nao, manake walinifumania, wakanishika na kuniambia mimi ni mwizi, niko na bunduki ndani ya ile begi yangu, lakini kwa kweli sikuwa nayo. Kwa hivyo nikajaribu kujitoa kwao, kupiga mayowe kidogo, wakang'ang'ana, wakaniingiza kwa gari. Walikuwa na pingu ambazo walinifunga, pia walikuwa na silaha zingine mle ndani ya gari, silaha butu ambazo walitumia kunipiga na kunimaliza nguvu, manake walinipiga joints zangu zote. Nilipokuwa nang'ang'ana kuingia kwa gari, kukatalia nje, niliweza kuninyonga kiasi cha haja. Katika ile hali ya mshike mshike, nilipata chance ndogo ya kuangalia mbele, manake wakati ule sasa watu walikuwa wamekusanyika. Na katika ule umati nikaona rafiki yangu moja ambaye sitamtaja, lakini nilimuita kwa nguvu. Mpango ya Mungu si ya binadamu. Kuna kioo kimoja cha nyuma kilikuwa chini, niliweza kutoa mdomo na nikapaza sauti kuita yule rafiki yangu. Wakati waliona Kuna mtu amenijua na nimeitana, waliharakisha, nikanyongwa zaidi na gari ikatoka mbio. Nikiwa na bagi langu ambalo lilikuwa na vitu vyangu dhamani, nilikuwa na laptop na vitu vingine vya security ambazo waliweza kuchukua pamoja na pesa nilikuwa nazo, simu zangu mbili na vitu vingine pale ndani. Kwa kweli jibu ni mbili, ndio na la. Ndio kwa kuwa vile walivyokuwa wamejipanga na ule ujasiri walikuwa nao na ile kule naweza sema kule kuto waste time, eh? Kutoogopa ni mchana saa 3:30 asubuhi, hata wakiona umati hawababaiki. Wale ni watu organized, watu wamejipanga ama watu wamepangwa. Pili, inaweza kuwa si watu wamejipanga, inaweza kuwa ni kisa cha ujambazi tu wa kawaida. Labda wamezoea kwenda bank, wanangoja pale, wakiona mtu ametoa fedha kiasi cha maana, wanapiga ripoti wale wenzao wako nje, na wanaweza kufuata mpaka wapate nafasi nzuri ya ku-attack na kupora zile pesa. Tunaweza zilaumu kwa kuwa ukiingia katika benki, security iko supposed kuwa provided, imepeanwa. Namaanisha kuwa si vizuri kisa kama kile kitoke ndani ya benki, manake wangekuwa na security wa ndani ambao wanaangalia mienendo ya customers na wale watu wengine ambao wanaingia na kutoka. Wakiona mtu ambaye labda hana mpango fulani pale ama labda hana biashara pale, ni kuzubaa, kuangalia wenzake, na wako mpaka na CCTV surveillance, wale watu wako control room wanaweza kuwa wanaangalia shughuli za pale benki. Wakiona mambo kama hayo wana preempt, yani wanajaribu kuzuia. Nilifanya haraka haraka manake nilikuwa nataka kutoa pesa haraka na ilikuwa ni asubuhi, hakukuwa na watu. Unajua wakati kuna wasiwasi, labda ni mchana, watu ni wengi, unaweza tumia njia zingine, lakini ilikuwa ni asubuhi, najua watu wenye wako pale ni wachache. Kwa hivyo nikaona naweza enda mwenyewe na nika withdraw cash, pesa, na nikaweza kuweka kwa simu sasa nitume. Laiti ningalijua ningekuwa nimefanya withdrawals pia za simu. Hiki kisa kimeniathiri sana upande wa tuseme hisia, psychologically. Ukiangalia mahali nilipitishiwa na hiyo the whole ordeal, hicho kisa kilini affect sana. Manake baada ya wiki kama, ilichukua kama wiki 4 kitano hivi kurudi pamoja na kutoa ile wasiwasi. Manake nilikuwa nikitoka nikiona gari imeegemeshwa mahali popote, gari nyeupe, nasikia niko na hofu. Ama nikienda mahali tu all of a sudden ni kama nina recall na ninapata wasiwasi, manake ile vita nilipigwa na yale mambo walisema bado huwa yanapita ndani ya akili zangu. Pia familia yangu iliathirika sana. Watoto, we unajua watoto wadogo, kusikia baba mzazi ambao wanategemea ndiye mwenye nguvu, kiongozi, wakianza sikia ameshikwa na amepigwa, ameporwa, pia unakuta inawaadhiri. Ime take time, imechukua muda kuwaambia what happened.
Na kuwaonyesha kuwa wale tu ni magaidi wa kawaida, na pia kuwaambia pia walishikwa ama walipigwa risasi, ndio wale watoto wapate kupata ile amani.
Mtazamaji, wageni wangu studioni kuweza kunisaidia kubabadua na kuchanganua swala hili zima la uhalifu mpangilio ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha mwana saikolojia kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Vilevile niko na George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama aliyekuwa katika kikosi cha GSU hapo nyumani. Vilevile niko na Peter Wachira ambaye ni mwenye kisa, yuko hapa kuelezea na kujibu yale maswali ambayo hakuweza kuyajibu katika kisa chake. Dan, tuanze na wewe na kisa chake Peter. Je, unaona uhalifu huu kweli ulipangiliwa kama swali letu la leo ama ni hali tu ya uhalifu kama uhalifu mwingine?
Hilo ndio swali pia mimi najiuliza, Lofty. Maana hapa Lofty, wewe unkwenda kwenye benki, umetoa hela, umetoka. Hawa watu wanaokuja mpaka kukufuata wewe peke yako, na ni kwenye uko kwenye umati wa watu wengi, ama kuna watu wengi tu wanatembea na shughuli zao. Hawa watu walijuaje kwamba wewe umetoa hela nyingi hivyo kutoka kwa benki? Je, ni kwamba pale katika benki pale mahali pa kuweka pesa na kutoa pesa, hiyo kuna watu fulani wako pale wanajifanya wana shughuli, lakini shughuli yao ni kuchunguza nani anayetoa hela na hela ya kiasi gani? Ama tuseme pengine huko ndani ya benki basi kuna wahalifu pia ambao ukishatoa hela na kutoka wanawaarifu hao wahalifu wa nje waweze kutekeleza ule wajibu wao.
Naam.
Kizungumkuti.
Unadhani wizi wa hela kutoka benki hufanywa kwa mpangilio? Je, unadhani pesa zinazoibiwa wakati mtu ametoa kutoka benki kutoka kwenye ATM huwa ni wizi mpangilio? Hashtag ni kimasomaso @KTNNews @LoftyMatambo @BrandDanMgera kwenye Twitter na vile vile kwenye Facebook. Sema nasi. Turudi kwa mtaalamu wetu wa masuala haya ya usalama George. Je, unadhani kuna mpangilio hapa?
Lofty, uhalifu wote huwa na mpangilio.
Uhalifu wote.
Uhalifu wote huwa ni mpangilio. Hata ikiwa ni mtoto wako kwenye nyumba anataka kukuibia hata peni moja, huwa amepanga hicho kisa.
Naam.
Na jinsi uhalifu ambao tunazungumzia sasa unavyotekelezwa unaonyesha wazi wazi ya kwamba hili ni jambo ambalo limepangwa na linatekelezwa na watu fulani ambao wanaufahamu kuhusiana na hali ilivyo katika benki zetu.
Naam.
Na sana sana tukiangazia, kwa sababu hii si kisa cha kwanza ambacho mimi nimeshuhudia, ukweli ni kwamba kuna ushirikiano baina ya wafanyikazi kwenye mabenki, kuna ushirikiano na maafisa wa polisi na wale wahalifu. Maanake vifaa ambavyo vinatumika ni vifaa ambavyo ni vya serikali.
Kwa mfano magwanda yale.
Kwa mfano magwanda yale, unapata kwamba Bwana Wachira aliwekwa pingu, zile pingu zilitoka wapi? Na je, ni nani katika ile benki alijua kwamba Bwana Wachira ametoa kiasi fulani cha pesa? Hizi ni habari ambazo zinapewa wale wahalifu na mtu ambaye yuko kwenye benki. Ukiingia kwenye benki na uketi pale muda mrefu bila kutekeleza jambo lolote pale ndani, unashukiwa pia na wale maafisa wa usalama katika zile benki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lafaa tutathmini kwa kina na tujue kwamba ni nani katika hizi benki ambazo anahusika na uhalifu. Maanake si uhalifu huu aina hii peke yake, maanake pia kwa mara nyingine unapata unapigiwa simu na mtu anakupea taarifa, anakupea mambo yako yote, zile stakabadhi zako zote ziko kwenye benki, na anakuambia kwamba tu hii ni benki fulani na nataka tufanye kitu fulani.
Naam.
Na baadaye ukija kugundua ya kwamba uingie kwenye simu yako, bonyeza hii, baadaye unakuja unapata kwamba akaunti yako imeporwa na iko sufuri.
Ingia kwenye simu yako, sijui bonyeza hii, iko sufuri.
Hizi habari huwa zimetoka wapi? Ni mtu katika benki ambaye anaufahamu wa hizo habari ndizo amepeana kwa wahalifu, na wahalifu wanatumia hizo habari kuweza kupora wananchi wa kawaida hela zao.
Naam, Peter, mbali na kisa chako, hebu tuelezee kabisa, wewe hukuweza kugundua kwamba hawa watu hawakuwa maafisa wa polisi wa ukweli, walikuwa ni feki kama wanavyosema, na wewe mwenyewe ulichukua hatua gani pale?
Kama ndugu yangu alivyosema pale, haungegundua. Ningejua ni maafisa bonoko, basi ningefanya kila niwezalo kujiokoa.
Maafisa bonoko.
Ndio, almaarufu bonoko katika lugha ya mtaani.
Naam.
Lakini walipotoka, kwanza yule jamaa mmoja wa kwanza alijinamizi la mtu mwenye nguvu, amenyoa, sura yake ni kama polisi ya miraba minne jitu.
Miraba minne.
Alikuwa ni kama polisi, eh? Na pia alikuwa na magwanda kama vile mmesema, zile cufflinks, eh?
Naam.
So mimi sikujua wakati ule. Nilianza kumuuliza maswali kwanza, kwa nini unanishika mimi si mwizi, na kama unasema nina bunduki basi kagua bagi langu mbele ya umati. Ndio kama kuna bunduki unipe watu wawili naojua mimi tuandamane mpaka polisi.
Naam.
Lakini hawakunipa nafasi. Walinichangamkia mpaka ikawa sasa nivuta nikuvute.
Naam.
Lakini niliporusha macho ndani ya gari niliona wale jamaa wanne waliokuwa pale ndani ni magaidi.
Kwa hivyo yule aliyekushika alikuwa amevaa nguo za polisi, labda uniform?
Sio uniform, eh? Suti, lakini anakaa kama ofisa wa uchunguzi, kama CID venye tumezoea sisi raia wa kawaida.
Plain cloth. Naam.
Lakini nilipoangalia nikaona wale hawana, si polisi kabisa.
Naam.
Nikawa najaribu kupiga mayowe ndio raia ikaribia waweze kuo, manake gari ilikuwa imepandishwa vioo, wale hawangeona nani wako ndani, lakini haikuwezekana. Huyo alinisukuma akanishinda nguvu, kichwa kikaingia ndani, mwenzake akatoka akiwa na pingu. Nasikia kutoka kwa watu, na akaambia wale raia hao ni maofisa bila mimi kujua, eh? Na wananipeleka kituo wachunguze, kama sivyo basi wataniregesha. Majirani wakaanza kushangaa, tangu lini Peter akawa mwizi, akawa jambazi, eh? So wale wa ndani wakanivuta, wakawa wananinyonga, wengine wananipiga na vifaa butu kwenye joints zote za mikono, ni kiwiliwili upande wa juu wa mwili uko ndani, miguu iko nje, eh?
Ulipoingizwa kwenye gari.
So najaribu kukataa, kuresist, nipate time at least angalau mtu anisaidie. Wale wa ndani wananiaktia, lakini raia hakuna hata moja anajua nini inaendelea hapo.
Raia wanajua wewe ni mhalifu umeshikwa.
Wanajua huu ni mhalifu na hawajui huu mhalifu anafanyiwa nini kule ndani ya gari.
Na je, unaona kama alivyosema Bwana Musamali kwamba kila uhalifu huo umepangwa. Je, unaona ulikuwa umepangiwa ama ni magaidi tu walishtukizia ndio huyu tumshike?
Lofty, bila shaka ile ilikuwa ni organized crime, ule ulikuwa umepangwa. Ule ujasiri ulikuwa na wale wahalifu si wa kawaida. Mchana saa 3 asubuhi, wale ni watu wamejipanga, watu wanajua hiyo sehemu vizuri, watu walijua niko na nini. Manake huwezi fuata mtu for more than 2 kilometers. I was walking, nilikuwa natembea mguu.
Aha.
Huwezi fuata mtu kama uko sure ni kubahatisha. So they were sure huyu jamaa ako na kitu, na walijua hata nikienda wapi watanifuata mpaka wapate ile nafasi kamili nzuri, opportunity ya kuniattack.
Naam, naam. Bwana Musamali, mbali na kwamba kuna huu mpangilio, raia huwa wanakumbana na hivi visa sana. Wewe uko na utaalamu na vile vile tajriba ya kuwa katika vikosi. Je, huwa pengine mnafanyiwa, huwa pengine wanaangaliwa, kikosi kinaangaliwa muda baada ya muda vitendo wanavyofanya, na mtu akishikwa pengine amefanya vitendo kama hivi, kuna hatua yoyote ama pia huwa ni mpangilio umeanza juu kileleni mpaka unapata huku chini tu ni kutekeleza, wanatekeleza?
Hatuwezi sema kwa kikamilifu ya kwamba ni maafisa wa polisi ambao wanahusika, lakini mbinu ambayo inatumika hapa inaonyesha wazi ya kwamba kuna ushirikiano fulani baina ya maafisa wa polisi na wahalifu.
Naam.
Na ikiwa si maafisa ambao wanahusika moja kwa moja, basi kuna wale wengine kama mimi ambao tulistaafu na tunaufahamu vile polisi wanavyotekeleza wajibu wao, ambao tumechukua hiyo nafasi na kuweza kujiunga na hivi vikundi na kuweza kutekeleza uhalifu. Kuna wale ambao waliachishwa kazi kwa sababu ya uhalifu kule ndani, kuna wale ambao wamestaafu kufika huku nje maisha yakawa magumu, basi wanaanza kujihusisha na masuala ya uhalifu. Na jambo ambalo ningependa kueleza raia ama ni kueleza wananchi kwa ujumla ni kwamba ukiangalia mpangilio wa kazi ya polisi ni kwamba wakati wowote polisi ambapo anakutia nguvuni, jambo la kwanza ni lazima yeye ajitambulishe kikamilifu, akuonyeshe kile kitambulisho chake cha kazi, uweze ukitizame wewe mwenyewe na uhakikisha kwamba huyu ni afisa wa polisi ambaye ananikamata. Na ni vema wale raia ambao walikuwa kwa wakati Wachira alikuwa anakabiliana, wao wangewauliza wale polisi wajitambulishe, si kuona tu bunduki na kuona pingu na kusema kwamba hawa ni maafisa wa polisi. La hasha, wale ni wahalifu wa kawaida. Kwa hivyo ni muhimu wananchi wajue kwamba kuna utaratibu fulani wakati unakamatwa, na hatua ya kwanza ni lazima utahadharishwe na yule afisa wa polisi ya kwamba ninakukamata na makukamata kwa makosa fulani, na ajitambulishe yeye. Na pasipo kujitambulisha, basi hauwezi kubali wewe utiwe nguvuni na mtu kama huyo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima raia wajue na wafahamu ya kwamba wakati wote mtu anaitisha msaada wakati kama huo, sisi tujitolee Na tuende pale na tuulize wale maafisa wa polisi. Hatukatai nyinyi ni maafisa wa polisi, hatukatai mmekuja kutekeleza wajibu wenu, lakini jitambulishe.
Lakini George,
Wale ni watano,
Kwa hivyo pia raia waulize, si yule
hebu
raia
anayeshikwa peke
angalia hapa,
waulize.
yake.
hebu angalia hino picha hapa.
Na
Huyu ni Peter, amebeba begi lake, anakwenda. Mtu anakuja, anamgusa, anamwambia hey, umebeba bunduki, sisi ni maafisa wa polisi.
liko na manoti,
Unajaribu kuwaambia wajitambulishe, wamekushika tayari kwa nguvu, wanakuingiza, wako na pingu.
wamekutia pingu.
Raia wamejitokeza, wameambiwa huyu ni muizi. Tayari raia washaingia hofu, maana hapa Nairobi watu hawaaminiani. Unaona saa ngapi itafika?
Wacha nikueleze mimi,
Hawa tayari wamekushika na nguvu, na ni watu wengi, wanakuingiza kwa gari, raia washaambiwa hapa utafanya we ni mtu mmoja. Unaona, ijapokuwa naelewa hilo point unaosema, lakini mimi naona inazidi mtu
nataka kukujibu kuhusiana na raia wa Kenya jinsi ninavyowafahamu mimi. Raia wa Kenya, hata saizi wewe ukikamatwa hapa, upigwe kabari hapa, kile kitu raia ataongoja, atasubiri wale wakisha kutoroka kuja kuulize umeibiwa nini. Hawataki kujihusisha na masuala ya mtu mwingine.
kabisa.
Hilo ndo tatizo ambalo
Kweli.
Hilo ni tatizo.
tunalo katika
Labda ni
Na
hili taifa.
hofu, ni
hilo
Si
hofu
tatizo George, hilo tatizo wacha
ile hofu, ni kujijali wewe mwenyewe kuliko mwingine.
zaidi kuliko mwingine.
Manake kama sisi tungekuwa tunawajali ndugu zetu, wakati tu huyu alisema mimi si mwizi na kuna ile kuvutana ni kuvute, basi raia wangekuja pale, wangekuja pale pale na wangemsaidia na waseme la, kama nyinyi ni maafisa wa polisi hamwendi na yeye.
pale pale wangemsaidia.
Tuko tayari kuandamana na nyinyi mpaka kituo cha polisi kule mnakompeleka huyu.
Lakini mimi naona hili
Kwa hivyo hili ni si Nairobi peke yake, Kenya nzima.
tatizo liko katika uno mji wa Nairobi sana la kibinafsi. Mimi nimelelewa Mombasa, lakini Mombasa huwezi shika mtu tu hivyo hobela hobela ati umpeleke hivi.
Kenya mzima sisi tuna ubinafsi mkubwa sana.
Hapana, watu lazima wataingilia kati pa.
Nafikiri
Lakini hapa Nairobi nafikiri
pengine
Kuna ubinafsi
watu wako na ubinafsi mwingi.
Na kuna ubinafsi.
mwingi.
mbali na ubinafsi, nafikiri pengine wezi wa Nairobi ni wa kiwango tofauti. Unapata katika miji mingine labda hawatumii sana bunduki. Hapa nitakuja unaibiwa, nikijaribu kuingilia kati labda nitapigwa mimi risasi. Risasi unaweza fyatuliwa iende
Sasa watu wamekuwa na hofu,
Kweli.
kombo inipate mimi. Kwa hivyo unapata watu wanasonga kando kuangalia mwanzo mpaka izagae. Naam.
Lakini Lofty kusema
Lofty, kwa ufahamu wangu kuna waizi tofauti.
Naam.
Kuna wezi ambao wanaweza tumia silaha kwa urahisi na kuna wale hawawezi tumia silaha kwa urahisi. Lazima tuwatenganishe hawa.
Naam.
Maanake wale waizi ambao wengi hutumia uiba kama wale wanaoiba vile Wachira alivyoibiwa, ni watu ambao sana hao hujaribu kutokutumia silaha. Na ndio maanake inaonekana kwamba kuna watu pale ndani ambao kidogo ni wakushukiwa kuwa ni maafisa wa usalama. Maanake hatujawahi sikia ama walikuwa
ama walikuwa katika kikosi cha polisi.
walikuwa.
katika kikosi cha polisi na wanafahamu jinsi ya kutumia silaha.
Wakatoka.
Na ndiposa unapata kwamba hatuna haja tutumie silaha ili tuweze kusababisha ghasia, manake iwe polisi sasa tunafuatwa, inasemekana kuna watu sio wametumia silaha mahali fulani, waona. Na hiyo ni jambo ambalo raia lazima wafahamu, manake mkiwa zaidi ya watu 100 na huo uoga kidogo, acha ni guzie tu vile vifo ambavyo tulishuhudia kule Garissa University havinge kwako ikiwa tungekuwako na watu ambao ni wajasiri, manake watu wanne kuwalalisha chini zaidi ya watu 100, manake mkiwa zaidi ya watu 20 ama watu 30, wale wahalifu hawawezi wapiga nyinyi nyote risasi.
Hawezi.
Na pia nao ni binadamu na wana uoga fulani, manake pale pia kunaweza kuwa kuna maafisa wa polisi ambao ni halali.
Lakini kwa hivyo lazima katika wale 20 ni kweli.
Kwa hivyo ni raia wasimame imara na kusema ya kwamba la hasha, kama nyinyi ni maafisa wa polisi jitambulisheni, jitambulisheni kwanza na mtueleze ni kituo gani mnachotoka, tuandamane na nyinyi na huyu mhalifu wenu
Toeni vitambulisho.
Paka kituo kicho hicho.
mpaka kituo hicho hicho.
Mimi nafikiri ule ujasiri wa kuweza kumuuliza polisi na hofu iliyoko ambao tuogopa polisi, tuogopa wahalifu nchi ya Kenya, tuogopa polisi, tuogopa wahalifu.
Ama mhalifu.
Kwa hivyo mtu akijichanganya ni mhalifu polisi, sote twakaa kando.
Kwa kiwango sawa.
Nafikiri ule ujasiri wa kuweza kusimama na kumuuliza polisi, huo ndio ujasiri ambao Wakenya wangetakana wawe nao. Maana pangekuwa na huo ujasiri, Peter alikuwa na huo ujasiri, lakini wale wananchi wengine wote wako na ujasiri, walianza kuwa na hofu. Ah, kumbe huyu jamaa tumemuona hapa, kumbe mwizi.
Kumbe pia njambazi, waona?
Wacha aende, wacha tuone atafikia wapi.
Unaona? Wacha. Unaona?
Kabisa.
Aha.
Dan, labda katika mtazamo wa mwanasaikolojia, je, unaona ni kwa nini raia pia wamefika pahali sasa pa kulaumu benki sana kwamba hao ndio wamewapangia zaidi hata kuliko wale wahalifu ambao wameitekeleza?
Inafika kiwango hicho kwa sababu gani, Lofty? Inafika kiwango so, benki ndio wanaokuwekea hazina yako ile. Unapokwenda pale unataka kutoa hazina yako, unapokuwa unatoka kutoa hela kiwango fulani, Lofty, na nataka ujaribu uingie hata benki ukiwa unataka kutoa zaidi ya 100,000, mara nyingi benki utapata kuna msururu wa maneno, maswali mengi sana wanakuuliza kabla huja, hautapewa tu hela yako.
Hata wale watia kidole watakuwa kama watatu, yapelekwa kwa meneja.
Ehe. Hautapatiwa tu hela yako mara moja utoke ushike shughuli zako.
Ni kweli.
Utaona unaulizwa maswali, utaona unapigiwa simu saa zingine kutoka ndani, unaulizwa kweli kama una hakika ni wewe, wanataka kujua ni wewe. Sasa alafu haya mambo yote ukienda kule ukishikwa na wahalifu, utaona wahalifu tayari wanakujua jina. Wamekujuaje jina? Wanajua unafanya kazi gani? Wamejuaje unafanya kazi gani, Lofty? Na hizi details zote zimo ndani ya benki. Hapo sasa ndo unapata raia wanafika katika hayo. Mbali na Peter, kuna rafiki yangu mwingine pia alipitia katika masaibu hayo hayo, mpaka wanajua yeye ni mwandishi wa habari, tunajua wewe ni mwandishi wa habari, na wanamtishia. Wanamwambia nenda ukaandike, tutakutafuta, tunakujua mpaka unapoishi, tutakumaliza. Walijuaje haya mambo yote? Na walijuaje kwa wakati ule, siku ile ameenda kutoa hela, ikiwa hakuna mtu ndani ya benki, ama pengine walikuwa wako pale na yeye wakimchunguza chunguza.
Kwa hivyo ni mpangilio kabambe.
Mimi ninavyoona, kama vile George alivyosema, huu ni mpangilio ambao umepangwa kupangika.
George, je, unaona raia wanalaumu benki tu bure, lakini wangeangalia inaanzia wapi? Maanake umezungumzia kuhusu labda askari polisi ambao wamekuwa kwenye vikosi wakatoka. Benki inaweza kubeba mzigo huu wa lawama kiasi gani
Nafikiri benki inaweza kubeba huu mzigo wa lawama kwa kiasi kikubwa kuliko wote, kuliko wahusika wengine.
kuliko wote, kuliko wahusika wengine?
Manake habari hutoka kwenye benki ya kwamba George ameingia kwenye benki na ameandika cheki ya 100,000, 200,000, nusu milioni. Amesema Dan ya kwamba huwezi jua ile data ya mtu yote usipopewa hiyo data na mtu mwenye yuko kwenye benki. Hela ambazo zinalipwa wafanyikazi wenye benki, na ukiingia, mimi mwenyewe upiga doria jiji hili wakati wa usiku, zile vilabu hawa vijana waingia wafanyikazi wa benki ni vilabu ambavyo hata bei ya mvinyo ni ghali.
Naam. Mvinyo.
Hizo pesa za kuweza kukunywa hivyo mvinyo zinatoka wapi? Inawabidi wapange uhalifu kama huu.
Inasemekana benki ndo kunazo.
Na nakwambia Lofty, kama ingekuwa tuko na sheria iundwe hapa Kenya, mtu akitoa hela yake benki hakishikwa na wahalifu wowote kesi, maana hizi kesi zimekuwa nyingi, zina maudhi.
Kunazo
Naam.
Akishikwa hivyo, mpaka yule aliyemtolea pesa kule benki na yule karani aliyetia saini ambaye akajua huyu, watu wote ambao wanajua kwamba alikuwa yuatoa pesa washikwe, wahojiwe
Washikwe kama wahusika wakuu.
wahojiwe.
kama wahusika wakuu.
Naam, hapo hapo wacha tuchukue pumziko kidogo mtazamaji.
Ungeona visa hivi vingepungua. Unaona?
Ni Kimasomaso, tutajadili uhalifu mpangilio ama uhalifu wa mpangilio hapa kwenye Kimasomaso. Tumekuuliza swali tukienda kupumzika, je, unadhani uhalifu fedha zinazoibwa kutoka benki baada ya kuzitoa huwa ni uhalifu uliopangiliwa ama ni wizi tu wa kawaida, iwapo wizi wa kawaida upo? Sijui. Tutachukua pumziko, endelea kusema nasi kwenye Twitter na Facebook @LoftyMatambo, @KTN News, hashtag ni Kimasomaso. Siende mbali mtazamaji.